Karibu Tuzo Online.
Karibu sana na hivi sasa tunakuletea taarifa za hivi punde kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo yenyewe imeleta adhabu mbalimbali kwa vilabu pamoja na viongozi baada ya michezo kadhaa kuchezwa ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Nami nikuletee taarifa kama ilivyo, ikiwa inasema kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara katika kikao chake cha Oktoba 18, 2023 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi Kuu ya NBC, mechi namba 29, Tanzania Prisons 1 Simba 3. Mwamuzi msaidizi namba 2 wa mchezo tajwa hapo juu Nestor Livangala kutoka Iringa ameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi wa mzunguko kwa mizunguko mitano kwa kosa la kushindwa kutafsiri vema sheria za mpira wa miguu. Mechi namba 30, Dodoma Jiji 0 Azam 0. Klabu ya Azam imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kuwasili uwanjani kuelekea mchezo tajwa hapo juu uliofanyika Oktoba 3, 2023 kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma. Waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu ambao ni Walter Josephat Pwani, Francis Liwa Mbeya, Misango Parapara Arusha na Saad Mrope Dodoma wamepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kuwasili uwanjani kuelekea mchezo tajwa hapo juu. Waamuzi hao walifika uwanjani saa 12 badala ya saa 11 na nusu, walifika saa 12 kamili za jioni. Mwamuzi wakati wa mchezo tajwa hapo juu Walter Josephat Pwani na mwamuzi msaidizi namba 2 Misango Parapara Arusha wameondolewa kwenye orodha ya waamuzi kwa mizunguko mitano kwa kosa la kushindwa kutafsiri vema sheria za mpira wa miguu. Mechi namba 31, Mtibwa Sugar 0 Singida Big Stars 1. Klabu ya Singida Big Stars imepewa onyo kali kwa kosa la wachezaji wake wawili Kevin Kijiri na Thomas Ulimwengu kuvaa jezi ambazo hazina nembo ya mdhamini mkuu wa ligi kuu ya NBC. Mwamuzi wa mchezo tajwa hapo juu Florentina Zablon Dodoma ameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitano kwa kosa la kushindwa kutafsiri vema sheria za mpira wa miguu. Mechi namba 32, Ihefu 2 Yanga 1. Klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kurusha chupa za maji kiwanjani baada ya Ihefu kufunga bao la pili. Kocha wa klabu ya Ihefu Zuberi Katwila ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuonekana akiwashawishi maafisa wa huduma ya kwanza kuchelewa kwa makusudi kuingia kiwanjani kwa ajili ya kutoa huduma, kitendo kilichotafsiriwa kuwa kama hila za kupoteza muda. Klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 1 tena kwa kosa la maofisa wake benchi la ufundi kuonekana mara kadhaa wakipinga maamuzi ya waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu kwa kumzonga mwamuzi wa akiba katika matukio kadhaa. Maofisa hao walionekana kutoka eneo lao na kwenda kwenye eneo la benchi la ufundi la klabu ya Ihefu. Mechi namba 35, KMC 1 Ihefu 0. Klabu ya KMC imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwakilishwa na maofisa watatu tu badala ya watano kwenye mkutano wa maandalizi ya mchezo tajwa hapo juu uliofanyika Oktoba 7, 2023 kwenye uwanja wa Uhuru. Mechi namba 40, Singida Big Stars 1 Simba 2. Mwamuzi msaidizi namba 2 wa mchezo tajwa hapo juu Abdalla Bakenga Kigoma ameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitano kwa kosa la kushindwa kutafsiri vema sheria za mpira wa miguu. Klabu ya Singida Big Stars imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la wachezaji wake kuingia uwanjani kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo tajwa hapo juu. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumkejeli na kumdhalilisha mwamuzi wa mchezo tajwa hapo juu Tatu Malogo kupitia mitandao ya kijamii. Baada ya kumalizika kwa mchezo tajwa, Ali Kamwe Aliweka chapisho ama posti kwenye ukurasa wake binafsi wa mitandao ya kijamii wa Instagram ambalo lilikuwa na picha ya mwamuzi huyo, huku akiunganisha chapisho hilo na wimbo wa msanii wa kizazi kipya wa mziki Billnass uitwao Maokoto, neno lenye tafsiri maana ya fedha kwa lugha isiyo rasmi, hali iliyoleta tafsiri ya kumhusisha mwamuzi huyo na masuala ya fedha ama rushwa. Hii ndiyo taarifa kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuhusiana na adhabu mbalimbali. Una maoni gani? Tuandikie maoni yako hapo chini. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, endelea kuwa